Huyu mwanadada ni dada jasiri. Ukiangalia katika takwimu namna ambavyo amekuwa akinisumbua juu ya ujenzi wa barabara ya lami, juu ya madarasa ya shule zake, juu ya kuleta mradi wa maji hapa, juu ya kukamilisha hili boma la zahanati na kuleta watumishi na madawa. Halima, una sehemu yako ya pekee mbinguni. Halima wangu oye! Wangapi wanampenda diwani wetu? Nione mikono juu. CCM oye! Nataka niwaambie. Oh, asante sana baba. Asante sana. Oh, asante sana Musa. Asante sana. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie watu wa kata ya Sepuka. Nataka niwaambie Halima huyu kwa uadilifu wake, kwa uchapakazi wake, kwa uzalendo wake, ameweza kunisaidia kwa kiwango ambacho mnaona siasa ya Sepuka leo jinsi ilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante baba yangu. Asante mwenyekiti wangu wa kata. Mugenyi katibu wangu, asante sana katibu wangu wa kata. Mwenezi wangu, asante na kamati yenu ya siasa. Asanteni sana. Mmenifanya nijisikie fahari. Leo wageni wanapokuja kutoka kwenye jimbo wanakuta mapenzi haya mnayonionyesha nyumbani. Maana wengine waga wanawadanganya huku kwamba kwao Sepuka hawampendi. We nyumbani hapa. Hapa nyumbani. Hawa wamenilea mimi wasinipende hawa. Rimo wanana. Mungu wetu ni mwema. Anajua dhamira yetu ya kuwatumikia Watanzania. Mwisho wa siku sisi tunataka tuandike rekodi mbinguni. Tukimaliza maisha kwenye dunia hii, Mungu atupe sehemu kwenye dunia inayokuja. Kwa sababu utume huu wa kazi ya kibunge ni kazi ya Mungu pia. Na ndio maana tunatakiwa kuifanya kwa unyenyekevu na kujishusha kwenye miguu ya walipa kodi na wapiga kura sana. Kazi hiyo rais wenu ameifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanasema wako tayari ni watume kazi mbunge wao? Nione mikono juu. Usunere wa mkono wa wa mumwe. Wangapi nione, nione. Kane moza njamo wa mumwe ho. Mama Samia oye! Rais Daktari Samia Suluhu Hassan oye!